Naomba nianze maelezo yangu kama mwenyekiti wa baraza hili kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake zilizotufanya tukafika hapa siku ya leo na kuhudhuria kikao chetu cha tano cha baraza la sita la wafanyakazi wa Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Hii ni kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizowekwa kuhusu mahusiano mahali pa kazi kati ya mwajiriwa na wafanyakazi. Kwa hiyo kikao hiki ni utekelezaji wa sheria na kanuni. Ofisi ya Taifa ya Takwimu imekuwa ikifanya vikao kwa kuzingatia ratiba kulingana na mkataba kati ya management ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu na Chama cha Wafanyakazi wa TUGHE Tawi. Sheria na kanuni zinazohusu uanzishaji wa mabaraza ya wafanyakazi zimefafanua kwa kina umuhimu wa vikao hivi. Dhumuni kubwa ni kuimarisha ustawi wa taasisi kuanzia kupanga, kutekeleza na kufikia malengo. Pili, kuleta utulivu, mshikamano na utengamano katika taasisi, hususan kuhakikisha kwamba dhima ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu ni kuwa chanzo kikuu cha takwimu rasmi hapa nchini. Kwa hiyo baraza hili la tano, kikao hiki cha tano baraza la sita kimelenga huko kwenda kuhakikisha kwamba je, wadau wetu tunatimiza malengo yao ambayo ni kuhakikisha kwamba wanapata takwimu rasmi kwa ajili ya kupanga mipango endelevu ya maendeleo ya nchi hii. Kwa kipindi hiki ambacho tunahudhuria kikao hiki cha tano baraza la sita, tumeendelea kupata mafanikio mengi ndani ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Na mafanikio haya ni kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351. Kwa sheria hii tumeendelea kutoa takwimu za mfumuko wa bei wa taifa kwa kila mwezi, kutoa pato la taifa kwa kila robo ya mwaka kwa kipindi hiki cha miezi 6, na taarifa nyingine ambazo zinahitajika. Kwa sasa tunaendelea na kazi la kutekeleza mwongozo wa kuhamasisha na kutoa mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi na takwimu ambazo tunaendelea kuzizalisha kwa lengo la kuleta uelewa mpana kwa wananchi wetu, kwamba kila mwananchi popote alipo, wakati anapanga mipango ya maendeleo katika ngazi ya kaya, jumuiya hadi taifa, hana budi kutumia takwimu hizi rasmi ambazo zinakidhi viwango vya Umoja wa Mataifa na viwango vya nchi hii. Tumelia muda mrefu sana kwa ukosefu wa watumishi hususan wa takwimu. Tunafahamu kwamba serikali yetu ni sikivu siku zote na imeendelea kutoa matakwa ya kila sekta yake kwa lengo la kukuza uchumi na kuhakikisha wananchi wanahudumiwa ipasavyo ndani ya serikali hii. Sasa serikali imeifanyia nini Ofisi ya Taifa ya Takwimu kwa kipindi hiki? Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia maono mapana na marefu, mimi niyaweke hivyo, ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwaka huu wa fedha 2020/24/25 ametoa ajira 26 ndani ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Kati ya hizi 26, watakwimu pekee wako 20. Pamoja na mafanikio haya, tumefanya utafiti wa kutathmini kuridhika kwa wateja wetu wanaotumia huduma zetu, wanaotumia takwimu zetu, na tumefanya kwa ushirikiano wa Benki ya Dunia kuona kwamba katika kipindi cha mwaka 2014 mpaka mwaka 2023 hivi wadau wetu wa takwimu wanatuonaje? Wanatupasivu namna gani? Ni nini mtizamo wao kwenye takwimu hizi tunazozitoa kwa ajili ya kupanga mipango ya maendeleo ya nchi? Utafiti umetuonyesha kwamba wadau wetu wanaridhika kwa kiwango cha juu sana. Wanaridhika kwa upatikanaji wa takwimu rasmi kwa muda mwafaka. Wanaridhika kwa usahihi wa takwimu ambazo tunazikusanya na huduma nyingine ambazo tunazitoa kama huduma za consultancy, tunasema hivyo. Kwa hiyo kiwango hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, kimeendelea kupanda kutoka 70% ya wadau wetu kuridhika na huduma tunazozitoa mwaka 2014 hadi 80%. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nikuhakikishie tu kwamba tutakapofanya utafiti mwingine inawezekana tukafika 95%.
Kwa sababu kuridhisha mtu kwa 100% labda ni Mwenyezi Mungu tu peke yake ndio anayeweza.
NBS ni miongoni mwa mabaraza bora ya mfano wa kuigwa. Katika mabaraza machache yanayofanya vizuri, yanafanya vikao vyake kwa wakati, kwa kufuata kanuni, sheria na taratibu za miongozo ya vikao vya mabaraza, NBS ni mojawapo. Pongezi sana kwako mwenyekiti ambaye ni mtendaji mkuu. Naomba uendelee hii na culture hii hii.
Naomba niwashukuru sana management, lakini pia na board management ya NBS, kwa kweli mmetuheshimisha sana. Tunapokaa katika baraza zetu za kazi, ile ya mawaziri na makatibu wakuu, taasisi ambayo au miongoni mwa taasisi ambazo zinatajwa vyema kwa kuiletea heshima taifa hili ni NBS. Mmefanya kazi mzuri, kazi ya kutuheshimisha, tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Hivyo sina budi kuwakumbusha wajumbe wa baraza na wageni waalikwa kuwa kikao hiki ni utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais namba 1 la mwaka 1970, Sheria ya Ajira na Mahusiano Kazini namba 6 ya mwaka 2004 na Sheria ya Majadiliano ya Pamoja katika Utumishi wa Umma namba 19 ya mwaka 2003. Kwa ujumla wake, agizo hilo la Rais na sheria hizi zinatambua umuhimu wa ushirikishwaji wa wafanyakazi katika masuala mbalimbali yanayohusu uongozi na utekelezaji wa majukumu ya taasisi pamoja na maslahi ya watumishi kupitia viongozi au kupitia vikao vya kikanuni kama hiki cha baraza la wafanyakazi. Hivyo tupo hapa kwa lengo la kutoa fursa kwa watumishi wa NBS kupitia wawakilishi wao kushiriki katika kufanya maamuzi na kutoa ushauri kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu ustawi wa taasisi yetu hii ikiwemo ya maslahi ya watumishi. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, suala hili ni ibada, na ndio maana kama unaenda kufungua Zaburi inasema kwamba kaeni kwa pamoja, mjadili ya kwenu, mtatue changamoto zenu kwa baraka za Mungu wenu. Lakini kama unaenda kwenye Qur'an nasema kaeni shura, msikilizane, mwambiane, mtatue changamoto zenu. Kwa hiyo suala hili ni ibada kubwa sana. Naomba Mungu abariki sana katika ibada hii. Ni karibuni tu hivi kilio chenu kwamba tuko haba, watendaji kazi wetu tuko haba, tunahitaji vijana waongezeke. Mama ametamka hapa, Mheshimiwa Rais ametoa kibali cha vijana 26 ambao wataajiriwa ndani ya taasisi hii. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Niwaombe sana watumishi wenzangu katika jambo la mahusiano mema katika sehemu zetu za kazi. Hili nalo pia ni ibada, lakini ni jambo kubwa sana. Elewa leo ulipo hapa ni mapito tu, iko siku tutaondoka. Kwa hiyo ni vyema ukiondoka watu wakuhadithi vizuri, wenzako wakuseme vyema. Niwaombe sana mpendane. Kwa NBS sijaliona hilo la ukosefu wa mapenzi, ya mnapendana sana, lakini kasema lazima tuliseme ili kusudi tusisahau. Muendelee kupendana, endeleeni kuheshimiana, endeleeni kusikilizana. Nilichojifunza NBS tangu nimekuja Wizara ya Fedha ni usikivu zaidi kuliko unenaji. Na ndio maana Mungu hajakosea kumuumba mwanadamu na mdomo mmoja na masikio mawili.
Maana yake nini? Masikio mawili umepewa ziada ya kusikiliza. Uwe msikilizaji zaidi badala ya kuwa mnenaji zaidi. Ndio mdomo umekuwa mmoja ili usemaji upungue, lakini usikivu uwe mkubwa. Hakuna haja ya uadui, hakuna haja ya kukosa mapenzi. Niwaombe sana mpendane sana, fanyeni kazi kwa upendo na Mungu anaweka baraka katika taasisi hiyo. Na hili lipo hapa NBS, ndo maana sina shaka, ndo maana mambo yameenda vizuri. Matokeo yetu yasingekuwa mazuri ni kwa sababu ya mashirikiano yenu, ushirikishwaji wenu, mapenzi yenu mlionayo katika kufanya kazi, ambayo yote yamechangiwa na uzalendo. Hii ndio misingi ambayo inajenga taasisi zetu. Na nitoe wito kwa taasisi nyingine zote, hasa zilizoko chini ya Wizara ya Fedha, zifuate nyayo za NBS. Siku zote kufuata sheria bila shuruti, matokeo yake ndo haya.
Nami nakiri kuwepo kwenye vikao hivi na kuona kabisa uhuru na ushirikishwaji wa wajumbe. Kwa hiyo tunaendelea pia kusema kwamba ni jambo jema sana, kwani management tunaweza kuona kwamba hata taarifa zetu tunazopokea kwenye board zinakuwa na ushirikishwaji, kwamba tunaamini wajumbe wameshirikishwa katika kuandaa, lakini pia ni rahisi kwao kuyachukua wakati wa kuyatekeleza, kwa sababu mtu akishushiwa akiwa kaandaliwa ni tofauti na yale majibu ambayo tunayapokea katika utekelezaji wa majukumu yote ambayo NBS wanafanya. Kwa hiyo naomba tu niseme tu neno moja kwamba tunaona demand ama mahitaji ya taarifa za kitakwimu zaidi zinavyohitajika kutoka kwa wadau wetu, na Mheshimiwa mtendaji wetu mkuu amesema hapo, tunaona kabisa pia bado wanaona taarifa zetu zinakidhi yale ambayo yanahitajika. Lakini la msingi kubwa ni ombi kutoka kwa board kwamba kwa sasa tunatamani sana idara na ofisi za serikali waendelee kuimarisha mifumo ya kukusanya taarifa za kiutawala, kwa sababu taarifa hizo zinaweza kusukuma gurudumu hili ambalo Ofisi ya Taifa ya Takwimu inapambana kuhakikisha kwamba tunakuwa na taarifa, kwa mfano tunasema za baada ya miaka 10 za sensa, lakini tuna taarifa za survey mbalimbali ambazo zina vipindi tofauti tofauti. Tukipata taarifa za kiutawala ambazo zimeboreka na zinatokana na ziko kwa wakati zaidi, zinaweza kusaidia katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa majukumu ya serikali yanaenda vizuri na tunaweza pia kuona changamoto zake kwa wakati. Kwa hiyo ni ombi kutoka kwa board, tunaomba sana tuendelee kusisitiza taasisi nyenzetu zingine, lakini pia na idara za serikali kuhakikisha kwamba mifumo ile ambayo inatoa taarifa za kila siku inaimarika na inatoa taarifa sahihi. Tunapenda kuishukuru sana serikali na Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutupa support kubwa sana. Nafikiri hapa tumeshakiri, tumeendelea kupata support ya resources, tumeendelea kupambana kwa uchache wetu, lakini sasa tunaona kabisa serikali inathamini majukumu ambayo tunayafanya. Kwa hiyo tunaomba tushukuru sana serikali na salamu zetu sana utupelekee kwa Mheshimiwa Rais. Tunashukuru kwa resources ambazo anaendelea kutoa, lakini pia na maelekezo ambayo yanaweza kuonyesha kabisa kwamba sasa takwimu ni kitovu cha utekelezaji wa majukumu, lakini pia ni kitovu cha kuhakikisha kwamba tunaweza kusonga mbele kufikia malengo ambayo tumejipangia.